Dalili za mwanzo za ugonjwa wa kipindupindu ni kuharisha mfululizo bila tumbo kuuma kunakoweza kuambatana na kutapika. Dalili nyingine ni zile zinazotokana na upungufu wa maji mwilini ambazo ni kusikia kiu sana, macho kudidimia na ngozi kusinyaa, mwili kuishiwa nguvu na kuhema haraka haraka. Uonapo dalili za kipindupindu, wahi kituo cha huduma za afya huku ukiwa na kunywa maji safi na salama kwa wingi. Ni muhimu kuwahi matibabu ili kuokoa maisha kutokana na athari za kupoteza maji mengi mwilini. Ugonjwa wa kipindupindu unaweza kuzuilika. Ili kujikinga, zingatia yafuatayo: nawa mikono kwa maji safi na salama yanayotiririka kwa kutumia sabuni kabla ya kuandaa chakula, kabla ya kula au kumlisha mtoto, baada ya kutoka chooni au kumsafisha mtoto aliyejisaidia. Chemsha maji ya kunywa au yatibu na dawa ya chlorine. Kula chakula kilichoandaliwa katika mazingira safi. Kula chakula kikiwa cha moto au funika chakula kilichoandaliwa tayari kwa kuliwa ili kisichafuliwe na nzi. Safisha vyakula vinavyoliwa vibichi kama vile matunda na mboga mboga kwa kutumia maji safi na salama yanayotiririka. Weka mazingira katika hali ya usafi. Jenga na tumia choo bora. Epuka kutiririsha maji taka chooni au kutapisha choo. Ukiona mtu anatiririsha au kutapisha choo, toa taarifa haraka katika ofisi ya serikali ya mtaa, kijiji au kata ili hatua stahiki zichukuliwe na pia kunusuru afya za watu wengine.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.